Everlasting arms.
Akaita, Lazaro, Lazaro, njoo huku nje. Mtu huyu alikuwa amekufa, akatoka akiwa amefungwa na mkatari za mauti. Kama Yesu angekosea aseme fufukeni, fufuka, fufuka ama toka nje, Wayahudi wangekimbia wote. Unajua nini kingetokea hapo? Zingetokea maiti hapo, watu wangefufuka hapo wengi, mpaka siku hiyo hapo Bethania wangepata mahali pa kukaa. Wangefufuka watu ambao walikuwa around wamezikwa area hiyo yote. Ndio sababu Yesu aliita mmoja tu akasema, Lazaro, ni wewe ninaita, toka nje. Walipanga wakasema, tusipoua huyu Lazaro watu wote wataamini Yesu. Maana sasa kama Yesu amemfufua huyu, ndio thibitisho ya kwamba Yesu ni Mungu. Tuondoe huyu kwanza. Wakamuua Lazaro, wakatafuta Yesu nao wakamshika, wakamuua. Lakini Yesu naye akafufuka, akawa malimbuko ya wote waliolala katika mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wote waliolala katika mauti wanafufuka kwa sababu ama kwa nguvu ya kufufuka kwa Bwana yetu Yesu Kristo. Siku aliyokufa na kufufuka Yesu au kufufuka peke yake. Unaposoma katika Mathayo 27:52 inasema miamba ikapasuka siku alipofufuka, na ikatokea miili ya watakatifu wengi waliolala, na ikaingia katika mji wa Yerusalemu na ikaonwa na watu wengi. Wa Tabora, msistaajabie maneno haya.
Kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Hebu sikia. Ehe. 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 Naomba anapokariri tena hiyo haya uisikize vyema. Unajua ni kwa nini? Maana watu wa Tabora, haya hiyo inatuunganisha na kile kipindi cha jana. Unakumbuka mahubiri ya jana katika kipindi hiki? Hiyo haya imetuunganisha moja kwa moja kwa kile kipindi chetu cha jana. Hebu kadiri tena, naomba uisikize vyema, maana inatuunganisha.
Msisitajabie maneno hayo,
Msistajabie maneno haya watu wa Tabora,
kwa maana saa yaja
maana wakati unakuja,
ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
ehe, nao watatoka. Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nafikiri sasa umepata rafuri ni nini tunazungumzia jioni ya siku ya leo katika ubiri letu. Tunazungumzia leo habari njema za ufufuo. Kumbuka jana tulishangaa sana tulipojua ya kwamba kumbe watu wakifa hawaendi mahali popote, wanabaki tu pale kaburini mahali ambapo tumewazika. Ndio unaona Yesu tunapoanza fungu letu la kukariri linatuunganisha na kipindi cha jana. Maana Yesu anasema nini? Msistaajabie maneno haya watu wa Tabora. Maana pengine jana mlistaajabu, na hata si nyinyi peke yenu, hata mimi kwa mara ya kwanza nilipofunuliwa ukweli huu nilistaajabu sana. Hebu soma katika Zaburi 115 na 17. Aya kama hiyo ilinistua sana nilipogundua kumbe wanapokufa watu wanashuka kimiani. Na sasa iko tumaini wapi kwa watu wa Mungu ambao wanakufa? Maana tunaona wanakufa watu wa Mungu na tunaona pia wanakufa watu ambao hata wamemkataa Mungu, wote wanaisha. Na sasa tumaini kwa wapi kwa watu wa Mungu kama wote wanashuka kimiani? Hebu soma Zaburi 115 17 fungu la jana.
Sio wafu wamsifuo Bwana,
Sikizeni watu wa Bwana, sio watu wa msifu Bwana.
wala wowote washukao kwenye kimya.
Unasikia? Wala wowote Washukao kwenye kimya. Kwa hivyo watu wa Tabora wapendwa, tutakubaliana ya kwamba jambo hili kweli linastua. Ndio sababu Yesu anasema msistaajabu kwa kusikia hivyo, maana unakuja wakati na wakati sasa upo ambao wafu walio makaburini watasikia sauti yake na watoke nje, wenye kufanya mema katika ufufuo wa uzima na wenye kutenda mabaya katika kufanya nini? Katika hukumu ama adhabu ya milele. Watu wa Mungu, leo jioni Bwana Mungu ametujalia tufike katika kipindi ambacho ninakipenda sana katika mahubiri yangu yote ya Biblia. Kipindi hiki ndicho nakipenda mno, maana katika kipindi hiki ndicho tunapata tumaini kuu ambalo Mungu alipatia watu wake wa Israeli, na likawa tumaini katika kabila zote za Israeli, kabila 12. Unaposoma katika Biblia utashangaa katika kitabu cha kinaitwa Matendo ya Mitume 26. Hebu isikia Paulo akijitetea, na tutakuja kujua hata baadaye. Kipindi hiki ninachozungumzia hapa ndicho shetani anachukia kuliko vipindi vyote. Na hebu nikwambie, kama unataka kuwa adui wa shetani kamili, usifikiri ni kutaja jina la Yesu. Shetani hata ukitaja Yesu mara ngapi, yeye hastuki. Maana kwanza yeye amejibatisha. Shetani kwanza amejibatisha, anajiita jina la Yesu. Kinachomstua shetani na kumkasirisha watu wa Tabora, kama hujawahi kujua, ni kufahamu ya kwamba wafu watafufuliwa. Hiyo ndiyo uovu kuu ya adui shetani, na hili ndilo tumaini kuu ambalo Mungu alikuwa amewapatia watu wake kutoka zamani. Unaposoma katika Matendo ya Mitume 26 aya ya 6 na 7, hebu sikiza Paulo akijitetea, maana Paulo alishikwa na akauawa kwa sababu ya kufundisha maneno haya unasikia nikifundisha leo. Hebu soma aya 6 ya 7 katika Matendo ya Mitume 26.
Na sasa ninasimama hapa nihukumiwe kwa ajili ya tumaini la ahadi baba zetu waliopewa na Mungu,
Hebu sikiza jambo la kushangaza. Paulo anasema amesimamiwa, anasimama pale akijitetea kwa sababu amehukumiwa kwa sababu ya tumaini na ahadi ambaye Mungu alipatia baba zao, yaani Wayahudi, yaani Waisraeli. Unaposoma aya inayofuata aya 7 anasema nini?
ambayo kabila zetu 12 wanataraji kuifikia, wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana na usiku. Nami ninashtakiwa na Wayahudi kwa ajili ya tumaini hilo. E mfalme, kwa nini imedhaniwa kwenu?
Tulia mpaka hapo, tulia mpaka hapo. Nilikuwa nataka aya 7 peke yake. Paulo anasema kwa hakika nimesimama hapa nihukumiwa kwa ajili ya tumaini ambayo kabila zote 12 za wana wa Israeli wanatumainia usiku mchana, wakiabudu Mungu na kumuomba. Anasema katika hiyo tumaini nimesimamishwa hapa kuhukumiwa mbele zako, ewe mfalme Agripa. Hebu sikia jambo la kushangaza. Yaani jambo hilo limetufundisha mambo mawili. Jambo la kwanza, Paulo mwenyewe alikufa na aliuawa kwa sababu ya tumaini hilo. Maana Paulo hakushinda hiyo kesi. Ukisoma hapo chini, alishinda kesi, Wayahudi hawakuridhika, Paulo akafanya apiru mpaka Roma. Alipopelekwa Roma, akakata rufaa mpaka Roma.
Alikata rufaa.
Alipopelekwa Roma, amefungwa na minyororo, hakurudi. Alikatwa kichwa na mfalme Nero. Paulo hakurudi, hiyo kesi hakutoboa. Unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 23 aya ya 6, hebu sikia hilo tumaini ni lipi? Hilo Paulo anasema ndilo linafanya ahukumiwe. Na sikizeni watu wa Tabora, si Paulo peke yake, mitume wote waliouawa waliuawa kwa sababu ya kuhubiri ya kwamba wafu watafufuliwa. Sijui kama ukiwa hapa siku ya leo, kama wewe uko na ripoti na kama ripoti hiyo imekufikia ya kwamba waliokufa hawatapotea milele, ya kwamba kuna siku na itafika saa mtaonana tena na watu wenu waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni habari njema watu wa Tabora. Hata kama mnakataa kusema amina, hiyo ni habari njema na nzuri sana masikioni mwa watu kusikia ya kwamba wapendwa wao wataonana nao tena.
Unaposoma katika 23:6 utasikia kwa hakika Paulo alikuwa anahukumiwa kwa sababu ya tumaini hili la ufufuo wa wafu. Hebu soma.
Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo.
Ehe. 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 Ehe.
Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu.
Unasikia? Paulo akapaza sauti akasema, ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la nini? La ufufuo wa wafu.
La ufufuo wa wafu.
Watu wa Mungu wa Tabora, naomba jioni ya leo katika hubiri letu munikubali ninene nanyi kwa muda wa dakika chache, nikiwaletea habari njema sana masikioni mwa watu, njema kiasi ya kwamba wengi wanaweza kuwa na mashaka kwa sababu ya uzuri wa habari inayowaletea siku ya leo. Inaitwa good news, ya kwamba watu wa Tabora, kuna siku inafika watu hao wote tumelilia wakiwa makaburini, tutaonana nao tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika Yesu anasisitiza katika Yohana 5:25, anasema hakika hakika wafu watafufuka. Hebu soma Yohana 5:25. Yohana 5:25. Naomba uwe na mahali pa kuandika, uwe unanakili baadhi ya mafungu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu baada ya sisi kuondoka utahitaji kukumbuka baadhi ya maneno tunayozungumza hapa. Yohana 5:25, msomaji.
Amini amini nawaambia,
Yesu anasisitiza, amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo.
saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu,
Unasikia? Wafu watakapoisikiza sauti ya mwana wa Mungu.
na wale waisikiao watakuwa hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wale wanaoisikia sauti ya mwana wa Mungu kwa wafu watakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe utaendelea hapo chini utasikia mambo mengine, lakini kwa hivi sasa wapendwa, katika fundisho langu la ufufuo wa wafu ninapenda kukupatia mashahidi ya manabii. Nataka nianzie na the testimony of the prophets, shahidi ama ushahidi wa manabii, ili uone jambo hili ninaloletea hapa Tabora tunapofunga mkutano huu tumekuwa nao kwa muda huu wa siku hizi zote. Wapendwa, usifikiri ni mambo ambayo nimelala tu nikafikiria. Ni jambo lililofundishwa na manabii, ni tumaini lililokuwa hata kabla ya Yesu kuzaliwa mara ya kwanza, hata kabla ya Yesu hajakufa na kufufuka. Tumaini hili lilikuwa kwa watu wa Mungu, maana alikuwa amewapatia ahadi hii. Hebu nianzie katika ushuhuda wa manabii. Hebu mniruhusu nianzie na nabii Ayubu. Unajua Ayubu aliyekuwa nabii? Yule mtu ndiye aliteswa kuliko wanaume wengine wote duniani, namba mbili kwa Yesu Kristo. Yesu tu ndiye amempita katika mateso. Nabii Ayubu alikuwa mtu tajiri, alikuwa mtu ako na kila kitu. Biblia inasema ndiye alikuwa mtu tajiri sana katika upande wa mashariki, akanyang'anywa utajiri wake. Na unajua vile watu wanapenda mali, hata wewe unajua mtu leo ukicheza na mtu ucheza na mali yake. Ayubu mali yakapigwa. Sasa wachana na mali, watoto wake wakauawa. Wachana na watoto sasa, akapigwa mwili Nabii Ayubu, mwili wake wote ukawa ni vidonda, ni kujikuna tu, mpaka mke wake aliyekuwa ameoa kwa kondoo na mbuzi na ng'ombe kama vile wake wanapoolewa kawaida, anamwambia Ayubu, naomba ukufuru. Anamwambia Ayubu, ebu laani Mungu ufe. Hebu sikia tumaini alilokuwa nalo mtu wa Mungu huyo. Mbona hakulaani Mungu? Hakutaka kumlaani Mungu. Unajua ni kwa nini? Maana Ayubu alifahamu ya kwamba hata akifa na mwili wake uharibike, atamuona Mungu tena akiwa ndani ya mwili. Yaani alikuwa na ufufuo, ama alikuwa na habari na tumaini la ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma katika Ayubu 19:25. Sikizeni watu wa Tabora. Ninapenda leo mchukue tumaini hili katika Yesu Kristo, ili mjue Yesu ambaye tumewahubiri kwa siku hizi zote ni tofauti na majina mengine makuu katika historia. Hakuna nabii wala mtume wala nabii mwingine mkubwa katika historia ambaye hako na rekodi kama ya Yesu ambaye atafufua watu wake. Kuna walimu wengine wakubwa katika historia kama Gautama Buddha, kama Wa sallallahu alaihi wasallam na manabii wengine ambao ni mitume tunawafahamu wapendwa, lakini kati yao wote hakuna ambaye anapatia watu wake tumaini la ufufuo. Kwanza yeye mwenyewe anapokufa yanasaulika. Ni Yesu peke yake ambaye anatupatia tumaini hili. Hebu sikia kwa nabii Ayubu ambaye angethubutu kulaani Mungu hata kama amesumbuka namna gani, kwa ajili alifahamu ya kwamba mwili wake si kitu, maana atauchukua tena. Hebu soma Ayubu 19:25.
Ayubu 19:25 inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai,
Inasema nini? Napenda sana fungu hilo. I know that my Redeemer liveth. Unaposoma Kiingereza, wewe ukiwa hapa uko na ripoti ya kwamba Redeemer wako ama mteteaji wako yu hai. Ayubu hakustuliwa na vitu vya dunia hii. Anasema nini? Endelea kusoma.
na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Na hatimaye atasimama juu ya nchi, huyo mteteaji wa Ayubu. Endelea.
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi,
Anasema baada ya ngozi yake kuharibiwa.
lakini pasipo kuwa na mwili,
Hebu sasa tulia pale msomaji, niende katika Biblia yangu ya Kiingereza nisome hiyo statement, maana Biblia ya Kiswahili pale ilipo tafsiri ilisahau ikatafsiri ikafanya inaitwa technical error. Hebu sikia nikusomea hiyo statement direct kutoka kwa Biblia ya Kiingereza, alafu Ibrahimu ukiwa pale juu uitafsiri kwa Kiswahili, si ndio? Inasema hivi: for I know that my Redeemer liveth,
kwa kuwa najua mteteaji wangu yu hai, na hivi na kwamba
and that he shall stand at the later day upon the earth.
okay, atasimama siku yangu
Atasimama siku ya baadaye, siku ya baadaye katika nchi 26.
ya baadaye. Hebu okay.
And though after my skin worms destroy this body,
Na baada ya kuharibiwa mwili huu, ngozi yangu kuharibiwa hivi, ndio
ngozi yangu kuharibiwa na wadudu, yet in my flesh I shall see God.
katika mwili nitamuona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inanishangaza kibiblia King James Version, yaani Ayubu anasema ya kwamba ndani hata baada ya mwili wake na ngozi yake kuharibiwa na punze ama wadudu, anasema yet in his flesh, yaani akiwa katika mwili wake anasema shall I see God, anasema ya kwamba atamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafundisho yote ambapo tunafundisha hapa, unajua ni kwa nini? Inapatia watu wa Mungu ujasiri, ujasiri ambao watavumilia hata kifo kikiwa kinawakondolea macho, hawataweza kuacha imani yao kwa Kristo Yesu, kwa sababu wanajua miili hii hata ikiharibiwa, hata ikichukuliwa na wanyama, kama ile sinema tuliona hapa, Wakristo wanafunguliwa masimba, wale Wakristo wako sita sita wala kuacha imani kwa sababu ya kuona wale wanyama. Ni kwa nini? Walijua hata kama miili yao italiwa na wale wanyama, watarejeshewa miili yao tena na watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni nabii Ayubu. Hebu nikupatie ushahidi mwingine, maana sina muda, nitakupatia ushahidi wa manabii watatu tu peke yake. Wewe mwenyewe utabaki kufanya nini? Kuchunguza, maana Roho wa Mungu yupo, atakuelekeza. Watu wa Mungu watapona. Naomba msikie nabii Isaia. Unafahamu Isaia? Isaia alikuwa nabii hodari sana katika Israeli. Ninaposoma katika historia na vitabu vingine vya dini na historia ya Kiyahudi, maana mimi ni mtaalamu katika historia ya Kiyahudi, nasikia Isaia alikuwa nabii aliyekuwa na upara kama unavyoniona hapa. Yaani Isaya alikuwa na upara na aliuawa na Manase mfalme wa Juda, mwana wa Hezekia, ndiye aliua Isaya. Unajua alimuua na nini? Alimuua kifo kibaya sana, alimkata na msumeno. Watu wa Tabora, kama mnajua hii msumeno ya kukata mbao, na hii inaitwa power saw. Hii inatumia engine? Hapana, ni ile msumeno wa mkono, ile ya polepole, garra garra garra, ndio akakatwa kuanzia kichwa, upande mmoja ukaanguka upande huu, upande mwingine ukaanguka upande huu, akiwa hai. Unajua aliuawa kwa nini? Kwa sababu ya kuhubiri ya kwamba wafu watafufuliwa. Maana Manase mwana wa Hezekia mfalme wa Juda alikuwa mshirikina. Unaposoma katika Biblia, akafuga majini na yale majini yakaanza kula watu, na watu walipokuwa wanakufa katika mazishi, Nabii Isaya akienda mazishi anaambia watu msilie, maana hao watu mnaona tukizika leo watafufuka tena. Ripoti ikapelekwa mfalme, akaambiwa Isaya anadai watu wote unaua mfalme watafufuka. Ndio mfalme akasema Isaya ashikwe Na akatwa na msumeno mbele ya macho yake. Unaposoma katika Isaya 26:19 inasema ya kwamba anawaambia msilie, wafu wenu watafufuka tena. Hebu soma Isaya 26 verse 19.
Wafu wako wataishi,
Unaona? Anaambia watu wafu wenu wataishi,
maiti zangu zitafufuka.
maiti zangu zitafufuka.
Amkeni, kaimbeni, ninyi mnaokaa mavumbini,
Amkeni, kaimbeni nyinyi mnaokaa mavumbini.
kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa.
Ehe, unasikia? Nao ardhi itafanya nini?
Itawatoa waliokufa.
Waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani huyo ni nabii Isaya aliyeuawa kwa ajili ya ushuhuda huo, akahubiri bila hofu ya kwamba wafu watafufuka. Hapa Tabora kuna watu watakasirishwa sana na kipindi cha leo, maana kule makanisani wachungaji wamedanganya watu wakiambia watu ya kwamba wakifa ndio wataenda mbinguni kukutana na Yesu. Hivyo kipindi hiki kitawababaisha sana watakaposikia kumbe mtu akifa aendi mbinguni direct, moja kwa moja, atangojea mpaka siku atakayofufuliwa. Na kwa watu wa Mungu wanaompenda Mungu kama mimi ama wewe, kwetu ni habari njema sana na tumaini kuu ya kwamba siku inakuja wapendwa, ambapo kifo hakitatutisha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni ushuhuda wa nabii Isaia. Naomba nikupatie ushuhuda wa nabii mwingine mmoja, Danieli. Danieli huyo unaona mhubiri akitufundisha hapa kila siku. Danieli ambaye alionyeshwa zile picha ambazo unaona mhubiri akihubiri nazo hapa kila siku, mhubiri anatuhubiria ripoti ya Danieli. Danieli mwenyewe alikuwa na imani kama hii ambayo tunawaletea watu wa Tabora. Yaani Danieli aliamini ya kwamba wafu watafufuliwa na akahubiri injili kama hiyo. Sijui kama kanisa lako umehubiriwa injili hii. Sijui kama wewe umejitayarisha kwa ajili ya ufufuo. Ama wewe ni baadhi ya wale wanafikiri ya kwamba dunia hii itaendelea milele, ama wewe ni baadhi ya watu wanaosema ukifa ndio utaenda mbinguni kukutana na Yesu. Hebu nikwambie, kama unafikiria hivyo umechelewa. Na ndio jana nilikwambia usiwe na ushirika na mauti. Usiwe mmoja wa wale ambao wanaenda kuimbia vifo. Usiwe mmoja wa wale ambao wanaenda kupamba maiti. Unapamba maiti ya nini? Na mwili ambao ako nao wakati huo unaenda kuzikwa utaisha. Hata wakati ataenda mbinguni mpaka apewe mwili mwingine. Unapamba mwili ambao umemaliza kazi. Kwa nini wapendwa? Hebu sikiza Danieli. Danieli 12 aya ya 2. Nabii Danieli anahubiri ripoti kama hii hii akisema nini Ibrahimu?
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Danieli anasema tena wengi wao walalao kwenye mavumbi watafanya nini?
Wataamka.
Wataamuka.
Wengine wapate uzima wa milele,
Wengine waingie katika uzima wa milele.
wengine aibu na kudharauliwa milele.
Wengi jana walinichukua vibaya nilipofundisha ya kwamba wafu hawaendi mahali popote. Kuna watu walikata kauli wakasema yule mhubiri pale ni mpagani, yule mhubiri pale aamini kama kuna mbinguni, aamini kama kuna jehanamu. Hapana, ni kunichukua vibaya. Nilisema ya kwamba, na ndio narudia hata sasa, ya kwamba wafu wakifa wanalala kaburini, wanangojea siku hiyo. Nasikia nabii Danieli akisema, anasema wakati huo wengi wale walalao mavumbini wataamuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Tabora, bila shaka ya kwamba ni ripoti njema sana ya kwamba ipo siku ambapo wafu watafufuliwa. Huo ni ushuhuda wa manabii. Hebu nikupatie ushuhuda mwingine wapendwa, maana niko na ushuhuda mwingi. Napenda nikupatie ushuhuda wa mitume kabla sijaenda kwa ushuhuda wa Yesu mwenyewe, maana yule sasa ndiye mwenyekiti na sitaki kumuuza saa hii, maana muda wake upo. Naomba kwanza nikuonyeshe mitume walihubiri jambo hili wakiwa na upinzani mkubwa, kama vile leo najua wanatheolojia wote ambao wamepitia katika vyuo vya theolojia, wapendwa, hawapendi fundisho hili. Wana science, wasomi wa dunia hii wanaosema Mungu hakuumba mtu, mtu alitokea kwa mapinduzi ya kisayansi, hata wao hawapendi fundisho hili. Paulo alijaribu kuhubiri wanafilosofia wa Yunani ambao walikuwa ni wasomi. Alipokuwa anahubiri jambo hili, Paulo akasahau, na sikusahau, ni Roho wa Mungu alimuelekeza, akataja ufufuo. Biblia inasema walimchekelea. Hata leo Tabora hapa najua wasomi watanichekelea Ninaposema ya kwamba ipo siku watu waliokufa watafufuka, yaani jambo hilo linakuwa ligeni mno katika masikio ya wasomi ambao wanadiru na kitu kinaitwa fact. Wanasayansi wanadiru na ripoti halisi. Unaambiwa thibitisha madai yako. Wanasayansi ndio wanasema thibitisha, lakini sisi watu wa Mungu tunaenenda kwa imani, si kwa kuona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ende Ibrania 11 ya kwanza pale kabla hujaenda kwa Matendo ya Mitume 17.
Amina.
Sisi watu wa Mungu tunaponena maneno haya, sisi tuna ushuhuda kamili na thibitisho, lakini si kwa mambo yanayoonekana kwa mwili, maana sisi ni watu wa imani na tunaenenda na imani, maana imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Ibrania 11 ya kwanza, msomaji.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Unaona, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sisi watu wa Mungu ni watu wa imani. Ninapozungumzia swala hili la ufufuo la wafu, najua wanasayansi watanichekelea na wasomi wa Tabora, watu wakubwa wataona kana kwamba nimechanganyikiwa, maana hawaoni any sense, hawaoni hekima yoyote katika kaburi kufunguka na mtu ambaye ameoza na akayeyuka atokee tena na watu wamuone. Kwao hilo ni jambo ambalo ni gumu mno, ambalo huwezi kuthibitisha katika mambo ya dunia hii. Lakini tunaambiwa wapendwa, uthibitisho wetu upo, maana ni imani yetu. Biblia inasema ya kwamba na huu ndio ushindi wetu sisi ambao tunajua tunashinda dunia, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa Matendo ya Mitume 17. Hebu sikia jambo la kushangaza. Paulo alijaribu kuhubiri jambo hili na iwe ni ushuhuda kwa mitume ya kwamba wafu wanafufuliwa. Akaenda kuhubiria Wanagiriki, wana filosofia, au ndio walianza somo linaloitwa theolojia. Akaenda kuwahubiria ya kwamba wafu wanafufuka. Wakamchukua Paulo wakampeleka mlima wa Kiyunani unajulikana kama Mars Hill. Leo tunajua huo mlima uko wapi, unaitwa mlima Olympus. Ndio wenye hekima wa Yunani walikuwa wanakutana, wakamweka pale Paulo awahubirie. Paulo akahubiria ufufuo, wakawatawanyika, wakamwacha hapo peke yake. Alipotaja ufufuo, wote wakatawanyika, wakasema huyu ni mwendawazimu, wakasema huyu ananena nini? Hebu soma Matendo 17 huko pale, anza 31.
31. Kwa maana ameweka siku atakaye wahukumu walimwengu kwa haki,
Paulo akataja hivyo, akasema kwa maana ameweka siku ambapo atahukumu ulimwengu kwa haki
kwa mtu yule aliyemchagua,
kwa mtu yule aliyemchagua.
naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu.
Unasikia Paulo alipokuwa anahubiri akataja ya kwamba Mungu ameweka siku ya hukumu atakayehukumu ulimwengu kwa haki, na akasema Mungu amethibitisha jambo hili kwa kuweka mtu na akathibitisha kwa kumfufua kutoka kwa wafu. Unaposoma hapo chini inasema waliposikia hiyo ripoti wote wakatawanyika, wakacheka, wakainuka, wakamwambia mzee, tutakusikiliza tena. Hebu soma 32.
Basi waliposikia habari za ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka, wengine wakasema, tutakusikiliza tena katika habari hiyo.
Wakafanya nini? Wengine wakafanya dhihaka, wengine wakasema tutakusikiliza tena habari hiyo, wakafanya dhihaka, wakapuuza. Watu wa Tabora, sijui nyinyi jioni ya leo kama nyinyi mko na ripoti ya kwamba wafu watafufuliwa, na iko siku ambayo tunaingojea, siku ambayo ni siku kuu kuliko siku zingine zote katika historia ya dunia hii, wakati ambapo makaburi yote mnaona mkizika watu hapa na kuweka simenti. Ninashangaa na watu mnaweka kaburi alafu hapo juu inawekwa mawe, inawekwa na simenti. Sasa mnapatia hata huyo mtu kibarua kigumu sana. Siku ya ufufuo wakati atakuwa anatoka hapo, mnamsumbua sana. Watu wa Mungu, mbona mnafanya mambo mengine? Zika mtu tu kama kiazi, kama unapanda kiazi na hapo upite. Wapendwa, hebu sikiliza tunapozungumzia swala hili la ufufuo, maana nimekupatia ushuhuda wa mitume, ushuhuda wa manabii. Hebu nikuonyeshe nabii mmoja nilikuwa nimesahau, anaitwa Enoch. Enoch alikuwa mtu wa saba kutoka kwa Adam. Na Enoch alisumbuka sana jamaa zile. Hakukuwa na Biblia ya kusoma wakati wa Enoch. Kama leo mtu anasoma Biblia na anaridhika. Wakati wa Enoch, wapendwa, hakukuwa na wahubiri wengi.
Dunia ilikuwa katika giza. Tunaambiwa yeye peke yake ndiye alikuwa anatembea na Mungu. Aliudhika sana alipoona watu wakifa, watakatifu wanakufa, wabaya. Ilibidi Mungu kumzungumzia. Unaposoma katika kitabu cha Yuda 1:14, ilibidi Mungu kumzungumzia na kumfundisha ripoti hii ya ufufuo. Aliambia Enoko namna gani? Hebu sikia, hata kama Enoko hakufa, maana Enoko hakufa wapendwa, yeye alikwea, alipanda juu na mwili wake. Na sasa tunapozungumza saa hii hapa Tabora, tarehe ya leo, Enoko yuko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yeye yuko mbinguni Enoko, yeye hakufa, lakini kabla hajafa alionyeshwa katika njozi ya kwamba Yesu atarudi tena akija kufufua waliokufa wakiwa wamelala katika Yesu. Hebu soma kitabu cha Yuda sura ya kwanza aya ya 14. Lakini sura mbili ni aya moja, sura moja tu, aya ya 14.
Na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unasikia Enoko ile njozi alionyeshwa, Bwana akija analeta maelfu na maelfu. Bila shaka watu wa Tabora, huo ni ufufuo wa wafu. Enoko alikuwa ameonyeshwa njozi, Yesu akirudi akileta maelfu ya elfu ya watakatifu, hata kama walikuwa wamelala, hata warudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipindi na ni fundisho la ufufuo, usije ukaotea nje ya mada. Naomba nikuonyeshe ni nani atafufua. Unajua ni kwa nini nataka nikuonyeshe kwa nini atafufua? Maana hapa kuna kuchanganyikiwa. Nilikuambia kama kuna mtu na kuna jina la kuchagua chini ya mbingu, ni jina moja watu wa Tabora, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo pekee ndilo litakufaa wewe, hata ukifa usio na wasiwasi kama uko katika hilo jina, maana yeye ndiye atafufua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati Yesu alithibitisha kwamba yeye ndiye anafufua katika Yohana 11, wakati rafiki yake Lazaro alipokufa, rafiki wa Yesu alikuwa anaitwa Lazaro, na Yesu alikuwa na rafiki mwingine alikuwa anaitwa Maria, na mwingine alikuwa anaitwa Martha ama Maritha, umbu lake Lazaro. Na wale walikuwa wanapenda Yesu sana, ile familia. Mara nyingi wakati Yesu alipokuwa Bethania, alikuwa anapita katika ile familia, anaandaliwa chakula, anakula pale pamoja na wanafunzi wake. Na kwa ufupi, wale walimpenda Yesu na Yesu aliwapenda. Ikatokea siku moja Lazaro akaugua akafa. Siku hiyo ndio tulijua ni nani atafufua. Tumekuwa katika mashaka siku hizi zote. Siku hiyo ndio tulifahamu Yesu kwa hakika, watu wa Mungu wa Tabora ni Mungu, maana siku hiyo ndio tulijua atafufua. Wakati alipokufa Lazaro, Yesu alikuwa mbali, akapelekwa ripoti, akaambiwa rafiki yako ameugua. Yesu akakawia huko, yule mtu akaugua akafa na akazikwa siku nne. Zamani maiti zilikuwa zinalala, sio kama siku ya leo. Siku ya leo watu wameingia katika upagani sana, mpaka imefika watu wanaabudu maiti. Kule Nairobi nimeona wanafanya kitu kinaitwa Requiem Mass. Ati Requiem Mass inafanywa ndani ya kanisa, maiti inaletwa kanisani, inawekwa kama vile unaona hizo vyombo vimewekwa hapo, maiti inalazwa hapo ndani ya kanisa. Alafu sasa watu wanakuja kuyaheshimu. Huo ni upagani ujenzi. Katika Biblia mtu anazikwa siku hiyo hiyo. Lazaro alikufa akazikwa siku hiyo hiyo, wakaendelea kuomboleza akiwa amezikwa. Katika Biblia maombolezo yalikuwa yanafanywa mtu akiwa tayari kaburini. Leo watu wanaomboleza kisha wanazika. Unaona tofauti? Ya kwanza ni itikadi za mashariki za Mungu wa mbinguni. Ya pili ni itikadi za magharibi, nchi za wazungu, ambazo ni upagani ujenzi. Lazaro alipokufa akazikwa, akamaliza siku nne. Wakati Yesu alipopata ripoti, alirudi pale baada ya siku nne, alikuta Wayahudi wanaomboleza. Kumbe mtu alikuwa amezikwa tayari. Unaposoma katika kitabu cha Yohana 11:25, kabla Yesu hajafika pale kijijini Bethania, akakutana na Maritha ambaye alikuwa amepata ripoti ya kwamba mwalimu ama rabii ambaye ni Yesu anakuja kwao. Akatoka kumlaki, akauliza Yesu swali ambalo nilimuogopa sana huyo mwanamke. Kama mwanamke nimeogopa katika Biblia ni Maritha.
Aliuliza Yesu swali ambalo huwezi kuthubutu kuuliza Mungu. Unajua alimwambia nini? Alimuuliza swali ambalo ni political question, swali la kisiasa. Alimwambia, Bwana, kama ungekuwa hapa rafiki yako angekufa. Hebu sikia vile alimwambia. Na unajua Yesu alikuwa rafiki wa Lazaro sana. Yaani anataka kuonyesha kana kwamba Yesu alimkosea Lazaro. Anamwambia kama ungekuwa hapa rafiki yako hangekufa. Yaani kwa ufupi alikuwa anamwambia ulikuwa wapi wakati rafiki yako alikuwa anakufa? Yesu hakumjali. Unaposoma katika mstari 25 katika Yohana 11, Yesu alitupatia jawabu kubwa sana. Watu wa Tabora sikizeni. Yesu akatuombea siri kubwa ambayo nataka kufungua kwenu jioni ya leo. 25 rafiki yangu.
Yesu akamwambia,
Yesu akaambia Maritha,
mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yeye aaminiye mimi
Yeye aaminiye mimi
ajapokufa atakuwa naishi.
ajapokufa atakuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akasema yeye ndiye uzima, yeye ndiye ufufuo. Yesu Kristo, watu wa Tabora ambaye tunawaletea jioni ya leo, mpokeeni kwa moyo mkunjufu, maana yeye ndiye ufufuo na yeye ndiye uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema yote amwaminie, yeyote amwaminie atakufa. Hebu endelea Ibrahim.
Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Naye kila aishie na kuamini atakufa kabisa hata milele.
Je, unayasadiki hayo?
Sasa tulie swali ndilo hili sasa. Wenzangu nyinyi mko hapa, mnasadiki hivyo? Yesu anasema yeye anayemwamini hatakufa na hata akifa atamfufua. Kisha anasema na aliye hai sasa amemwamini hatakufa hata milele. Unaamini hivyo? Kwa hivyo hautakufa wewe. Si tunaona hata watu wa kanisa hii ya Sabato wakifa, ina maana wamwamini Yesu? Rudia tena Ibrahim. Naona watu wa Mungu wamechanganyikiwa. Hebu sikia hilo fungu vizuri sana.
Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Hata fanya nini?
Hatakufa kabisa hata milele.
Ndio nakuuliza, umeamini hivyo? Ukaniambia ndio. Ninakuuliza hautakufa kweli? Bora basi. Maana naona watu wa kanisa hili hili wanakufa tu. Hata mimi unaniona hapa, mimi nimeamini, familia yetu imeamini, na miaka miwili imepita nimezika babangu. Alikufa. Na alikuwa Msabato. Na hata Wasabato wanakufa ama wapi hapa? Na si Sabato peke yake, wote wanaomwamini Yesu wanakufa. Yesu anasema, hebu angalia hilo fungu tena. Anasema ya kwamba wote wanaomwamini hawatakufa hata milele. Kumbe wapendwa, kuna kifo mara hiyo. Kuna kifo mara mbili. Kuna kifo cha mwili ambacho ndio nataka kukuambia leo tumepata ushindi katika Kristo Yesu katika kifo cha mwili, na kuna kifo cha pili cha milele ambacho ndiye ziwa, ndiye inaitwa ziwa la uzima, ziwa la moto. Hebu soma katika Ufunuo 20, watu wa Mungu waelewe kuna tofauti ya mauti ya pili na mauti tunayozungumzia hapa. Watu wa Mungu, mauti ya pili ndiyo mauti ya milele. Ndio Yesu anasema wanaomwamini hawatakufa hata milele. Kumaanisha nini? Hawatakufa kile kifo cha pili ambacho ni ziwa la moto. Katika Ufunuo 20 umepata pale rafiki yangu?
Nimepata?
Ufunuo 20 uko pale. Nenda aya ya 10 na ngapi? Aya ya 14. Hebu nenda 14 nisikie kama ni hapo. Kitambo nifike pale.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Ikatupwa katika lile ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hiyo ndio mauti ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili.
Yaani hilo ziwa la moto.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nashukuru Mungu sana, watu wa Tabora tunaendelea sasa kupata nuru. Kumbe wanaomwamini Yesu hapa Tabora hawatakufa. Lakini pointi yangu ni kwamba Yesu ndiye uzima na ndiye ufufuo. Yeye ndiye alituonyesha mwenyewe na akathibitisha. Unajua alifanya nini siku ile? Wakati alipoambia Maritha kwamba mimi ndiye uzima na mimi ndiye ufufuo, Maritha hakuelewa. Maana alikaa anauliza Yesu swali. Kama ungekuwa hapa, rafiki yangu angekufa, rafiki yako angekufa. Akamwambia Lazaro atafufuka. Unajua Maritha alimwambia nini? Martha alimwambia Yesu, akamwambia atafufuka katika siku ya uzima, siku ya kiyama. Yesu akamwambia ni leo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Akamwambia sio siku ya kiyama, ni leo. Wakati alipofika pale nyumbani, akakuta naye Mary, umbu lake mdogo wa Lazaro, maana walikuwa maumbu wawili pale, Martha na Mariamu. Mariamu naye akarudia vile vile dada yake aliambia Yesu, akamwambia kama ungekuwa hapa ndugu yangu, kaka yangu angekufa. Yesu akamwambia utaona utukufu wa Mungu. Akauliza mmemlaza wapi? Kama ingekuwa ni kama siku ya leo, wangempeleka Muhimbili, nyumba ya kuhifadhi maiti. Kunaiko hapa Tabora. Maana hapa mtu anakufa anagonga siku 7, hata watu wanaandaa mazishi. Hawakupoteza muda, walimwambia tusamzika. Akauliza wapi mmemzika? Akasema Maria alifikiri anataka kwenda kuona kaburi, atoe heshima kaburini. Maana leo naona watu wanaenda kutoa heshima kaburini. Hebu nikuonye, usiwahi kwenda katika kaburi kutoa heshima. Ule ni upagani, ni ujenzi. Unaposoma katika kitabu cha Ayubu 14:20 inasema mnakuja kumheshimu mtu amekufa, lakini hajui. Hata mkimuinulia hatafahamu hiyo maneno. Unakuja angekuwekelea msalaba, atakuwekelea maua. Watu wa Tabora, mnajua hata hii maua mnawekelea kaburini ni ibada ya Illuminati. Hebu nikwambie, usije ukawekea mtu maua kaburini tena. Ile ni ile ibada ya Illuminati. Hata msalaba mnaona mkiweka kaburini ni ibada ya Freemason, ni ibada ya Illuminati. Kama unasema ninaongea uongo, saa hii chukua simu yako ya mkono, chukua simu yako ya mkono saa hii, kama uko na hizi simu, hizi ziko na hii inaitwa internet. Hizi simu ziko na mtandao. Andika jina msalaba, tuma tu kwa Google, ile mashini kubwa ya internet, uone result. Result itakayotokea ni kwamba msalaba ni nembo kubwa ya Freemason. Hiyo ndio nembo namba 1. Kama ni uongo niko hapa. Fanya hivyo kabla sijatoka hapa. Unithibitishe, uinue mkono, usio na haya. Uinue mkono niambie mhubiri na umeongea uongo. Watu wa Mungu, usiweke msalaba kaburini tena. Usiweke maua, usiende kuheshimu mtu amekufa. Yesu alipoulizia Lazaro yupo wapi, hakuwa ameenda kuheshimu kaburi. Hebu soma Ayubu 14:20, nisikie kama ni hapo. Inasema nini?
Ayubu, wanawe hufikiria heshima,
Hapo wana wa mtu aliyekufa ufikiria heshima,
wala yeye hajui, Hajui.
wala yeye afanye nini? Hajui.
Kisha wao huaibishwa,
Wao nao huaibishwa,
lakini yeye hana habari zao.
Yeye hana habari zake. Aliyekufa ni hivyo, usifikiri utamheshimu. Hata wanawe wafanye nini, mambo ya kumheshimu hapa hamna. Yeye hii habari hajui. Yesu akaambia Martha, nionyesheni mlipomzika. Martha anafikiri anaenda kuheshimu nini? Kaburi. Akaenda akamwambia, njoo uone Bwana. Akampeleka kaburini. Walikuwa wamemzika kwenye pango. Zilikuwa itikadi za watu wa mashariki kuzika watu kwenye mapango, na hapo katika mdomo wa lile pango wameweka mwamba mkubwa ama jiwe kubwa limefika pale mlango la mviringo. Na sasa Yesu aliposimama hapo, Wayahudi wanamfuata. Biblia inasema alipofika pale, alipoangalia Wayahudi nyuso zao, Yesu akalia machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, haleluya. Yesu akalia machozi. Hebu soma Yohana 11:35. Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Yesu analia machozi. Hebu nikuulize swali katika kipindi hiki. Unafikiri Yesu alilia nini? Alikuwa analilia Lazaro? Watu wa Mungu wa Tabora. Yesu alikuwa analilia Lazaro na anajua anaenda kumfufua. Hapo kuna kitu unashika hapo. Hebu soma 11:35 kitabu cha Yohana. Ikasema Yesu akalia machozi. Alilia nini? Hilo ni swali nimeongeza. Hebu soma 11:35 Ibrahim.
Yesu akalia machozi.
Yesu akalia machozi. Endelea kusoma.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Wayahudi wakasema nini? Angalieni jinsi alivyompenda. Yaani Yesu akadondokwa na machozi, Wayahudi wanasema tazameni jinsi alivyompenda. Lakini kwa hakika Yesu hakuwa analilia Lazaro, maana hawezi kulilia Lazaro na atamfufua saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu alikuwa analilia nini? Waba niwaambie watu wa Tabora, Yesu alikuwa analilia nini? Alikuwa analilia watu wa Tabora hawa Wanao mtu anakufa wanaenda kumheshimu. Hao ndio alikuwa analilia. Alikuwa analilia hao wanakuja kuomboleza. Unajua Wayahudi walikuwa na tabia kama za watu wa hapa. Maana kama kule kwetu nimeona tabia hiyo, mtu akifa watu wanaajiriwa, wanapatiwa hela kwenda kuomboleza. Nilipotoka huko kuja hapa, niliacha wametoa menu. Unajua menu ya kuomboleza, bila utalipwa ukienda kulia kwa kilio. Nikwambie jambo la ajabu, wametoa menu. Hebu sikiza, kama unajua kula kwetu, hata hapa kuna watu wako hivyo wakati wa maombolezo, wako Dar es Salaam kama hao wanalia, wanalipwa. Na sikiza sasa, kula kwetu wametoa menu ya kulia mara nne. Kuna wale wanalia wakiwa wanazirai, anaanguka anazirai, na wameongea na mwenye kazi na mwenye kazi hiyo, mwenye kuomboleza ya kwamba nitakuwa nikizirai dakika 5. Sijui nani atamwambia dakika 5 zimeisha, anafufuka tena. Yaani kumbe jamaa anazirai, anaangalia saa hapa, dakika 5 ikifika anaamuka, analia. Ukitaka kujua huyu mtu alii na anazirai ni wakati chakula kinakuja. Wakati chakula kinakuja, hata kama alikuwa amezirai, ataamuka na apiga piga vumbi na aseme nioshe mikono, ninaoshe mikono. Ugali, unauliza nilienda mazishi kule kunaitwa Kakamega kule kwetu Kenya, Western Kenya kunaitwa Kakamega, nilienda mazishi nikashangaa. Sikiza, huyo akilia hivyo analipwa 50,000 pesa ya hapa. Hiyo ni 2,500 pesa ya Kenya. Alafu kuna menu namba 2 ni wale wanalia wakiwa wanavuta pumzi. Au ni 40,000. Unaona sasa? Kuna wale wanalia wakiwa tu wanalia tu kama kawaida. Au ni 15,000. Unaona sasa? Yaani menu imetoka wanaomboleza. Yesu alikuwa analilia Wayahudi maana walikuwa na tabia mbovu kama hiyo. Hapa Tabora kuna watu wako na tabia mbovu kama hiyo. Wanachukua mambo ya mazishi, maiti, wanatumia hata hela nyingi. Yesu alipoangalia Wayahudi waliokuwa pale, yeye akalia machozi. Wayahudi wakasema, angalia anamulilia kwa vile alimpenda. Kumbe alikuwa akiwalilia wao. Unaposoma hapo chini, Yesu akasema, liondoeni hili jiwe kutoka kwa mdomo wa mwamba huu. Martha akakuja akapiga magoti, akamwambia, yeye Bwana, yeye mwalimu, atanuka maana amekufa siku nne, anatoa uvundo. Naomba. Yesu akamwambia, mwanamke we, si nilikwambia utaona utukufu wa Mungu? Basi akanyamaza. Wakaondoa lile jiwe. Walipoliondoa, kinachonishangaza watu wa Mungu, na hata sasa sijaacha kushangaa mpaka siku ya leo, ni kwamba Yesu hakuomba sana kama watu wa Jumapili. Maana watu wa Jumapili wakati wanaombea mtu amekufa, wanataka kufanya wanafanya miujiza. Wanaomba yeye jalikata bila keria po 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 po, wanaomba wanaomba mpaka ni huku kuna huku anatoa mapafu huku kama ndama anayenyonya. Yesu hakufanya hivyo. Alisema tu kwa sauti polepole. Akaita, Lazaro, Lazaro, njoo huku nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma katika Biblia hapo katika mstari wa ngapi hapo Ibrahim? Tuangalie pale. Inasema mtu huyu alikuwa amekufa akatoka akiwa amefungwa na katani za mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wayahudi wakashangaa. Hebu sikiza, nilisoma kitabu kimoja kikanishangaza sana. Nikasikia kitabu kile kilikuwa kinasema hivi, kama Yesu angekosea, sisemi Mungu anaweza kukosea, for information. Kilikuwa kinasema kama Yesu angekosea aseme fufukeni, fufuka, fufuka ama toka nje, Wayahudi wangekimbia wote. Unajua nini kingetokea hapo? Zingetokea maiti hapo, watu wangefufuka hapo wengi, mpaka siku hiyo hapo Bethania wangepata mahali pa kukaa. Wangefufuka watu ambao walikuwa around wamezikwa area hiyo yote. Ndio sababu Yesu aliita mmoja tu akasema, Lazaro, ni wewe ninaita, toka nje. Wengine walisikia maiti, wengine walisikia lakini wakanyamaza, maana wao hawakuitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuambia nini watu wa Tabora, nataka kuambia maiti na watu waliokufa wanasikia sauti ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu ni mwenye nguvu kiasi ya kwamba sauti yake inapomtoka hivi hata waliokufa wanaisikia. Lazaro alisikia akiitwa, akaambiwa Lazaro njoo huku nje, akatoka. Watu wa Tabora, Yesu ndiye atafufua. Hapo hamna shaka. Siku hiyo akafufua Lazaro mchana, Wayahudi wakiwa wanaangalia, na hilo likafanya Wayahudi wakata shauri kumuua Yesu. Wakasema hata huyu Yesu tuue na huyo Lazaro tumuue. Na unajua alimuua. Unafikiri mchezo? Lazaro yupo saa hii? Lazaro yupo? Wayahudi walimuua. Walipanga wakasema tusipoua huyu Lazaro watu wote wataamini Yesu. Maana sasa kama Yesu amemfufua huyu, ndiyo thibitisho ya kwamba Yesu ni Mungu. Tuondoe huyu kwanza. Wakamuua Lazaro, wakatafuta Yesu nao wakamshika, wakamuua. Lakini Yesu naye akafufuka, akawa malimbuko ya wote waliolala katika mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wote waliolala katika mauti wanafufuka kwa sababu ama kwa nguvu ya kufufuka kwa Bwana yetu Yesu Kristo. Siku ya aliyokufa na kufufuka Yesu au kufufuka peke yake. Unaposoma katika Mathayo 27:52 inasema miamba ikapasuka siku alipofufuka, na ikatokea miili ya watakatifu wengi waliolala, na ikaingia katika mji wa Yerusalemu, na ikaonwa na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma Mathayo 27:52. Alafu ninamaliza kipindi hiki, maana naona saa zimenipa kisogo. Nimalize kipindi hiki wapendwa, maana sitaki kula saa za mhubiri. Mathayo 27:52. Hebu soma.
Makaburi yakafunuka,
Wakati Yesu alipofufuka, makaburi yakafanya nini?
yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu
Yakafunuka, ikainuka miili mingi ya nani? Ya watakatifu waliolala.
waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao
Nao wakisha toka makaburini mwao
baada ya kufufuka kwake,
baada ya kufufuka kwake,
wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi,
wakaingia mji mtakatifu, wakatokea wengi.
wakawatokea wengi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu alipokufa, alipofufuka, hakufufuka peke yake. Yeye ndiye alikuwa malimbuko, ama tunaita first fruit, ama ndiye first born, mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Alipofufuka, alifufuka pamoja na miili ya watakatifu wengi. Ninapomaliza kipindi hiki wapendwa, maana nilikwambia saa yangu imenipa kisogo, naomba nizungumze na akina mama. Nitakuwa sijafanya haki kama nitatoka hapa kabla sijaongea na akina mama wa Tabora. Unajua ni kwa nini? Wakina mama ndio wanaathirika sana wakati wa mauti. Kama kuna mtu anaathirika katika mauti ni mwanamke mama, especially akina mama wa Tabora ambao wamepoteza watoto wakiwa wachanga. Hebu sikia, akina mama wanapata shida sana kubeba mimba miezi 9. Nafikiri ni mzigo kidogo. Miezi 9 tumbo liko hivi. Yeah? Alafu sikujifungua, unafikiri kujifungua ni nini? Siku hiyo utaenda karibu na maternity wanapojifungua kina mama. Siongee hivyo nikiwa kama si mzazi, lakini utajua hakuna kazi kidogo hapo. Wanapiga nduru mayoyo we. Si mchezo uko pale. Alafu akijifungua hivi unasikia huyo mtoto amekufa. Unafikiri mama anasikia namna gani? Wanalia. Akina mama wetu na wanawake wetu hapa Tabora wanalia, machozi yako katika macho yao. Katika kitabu cha Yeremia 31 msomaji, aya 15. Hebu niongee na kina mama ambao wamefiwa na watoto wao. Pengine mtoto amekufa tu alipojifungua mara moja. Wengine watoto wameharibikia katika tumbo za mama. Wengine wamekufa na mwaka mmoja. Wengine na miezi. Mpaka mama anaenda maternity anajifungua anakufa. Anaenda tena anajifungua anakufa. Anaenda tena anajifungua, anafikiri ana roho. Anafikiri ana roho, anaenda kwa waganga. Anafikiri sasa kuna mtu anamuonea. Hebu akina mama wa Tabora musilie kwa sababu ya watoto wenu waliokufa. Ninataka leo niwaletee habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Yeremia 31:15. Akina mama hawataki kusema amina, maana hawajui ninawaletea nini, lakini mtafurahi leo. Ibrahim,
Ndio.
ulisahau 31:15 tafadhali, hatuna muda, tunatumia tunachukua muda.
31:15. Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama,
Bwana anasema nini? Sauti inasikika Rama. Hebu Ibrahim, toa Rama hapo uweke Tabora.
Sauti inasikika Tabora hapa. Endelea.
Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Tabora, kilio na maombolezo mengi, na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake,
Bwana asema hivi. Ehe. Kilio na nini? Na maombolezo mengi. Akina mama wa Tabora wakililia watoto wao.
asikubali kufarijiwa kwa watoto wake,
Hataki kufariji sababu ya watoto wao.
kwa kuwa hawako,
Oh, kwa kuwa nini?
hawako.
Wamekufa, wamekufa tafadhali. Yaani akina mama mnaambiwa nini na Mungu? Hebu sasa sikia vile Mungu anasema. Endelea.
Bwana asema hivi,
Anasema hivi, yawe watu wa Tabora, sikizeni wanawake.
zuia sauti yako usilie,
Zuia sauti yako isilie,
na macho yako yasitoke machozi,
na macho yenu yasitoke machozi,
maana kazi yako itapata thawabu,
maana kazi zenu hizo za kujifungua, hiyo kazi ya kubeba mimba miezi 9 na kujifungua italipwa. Endelea.
nao watakuja tena toka nchi ya adui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Haleluya. Watakuja tena watoto wenu waliokufa, wametoka katika nchi ya adui. Adui ni nani?
Ndivyo asemavyo Bwana.
Adui ni nani? Ni kifo. Watatoka katika nchi ya kifo, walipoenda, walipokufa, watarudi tena. Endelea, endelea Ibrahim, endelea.
Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho,
Liko tumaini kwa siku zenu za mwisho, asema Bwana.
asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wako mwenyewe.
Umesikia? Watoto wenu akina mama wa Tabora watarejea mpaka mipakani mwenu, mtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina,
Haleluya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Leo ni siku ya habari njema. Leo ni good news peke yake. Watoto wenu waliokufa kina mama, msilie. Usipake machozi katika macho yako. Hebu acha kulia na zuia. Biblia inasema zuia, usilie, maana watarudi tena. Wametoka katika nchi ya adui yao, na watoto wenu watarejea tena katika mipaka yao. Hebu nizungumza na mabinti wangu. Nataka kuongea na hao mabinti, hao wasichana, hao wanajiita .com. Unao wasichana wanavaa skin tight. Yeah? Hao wanabeba yani wanavaa skin tight mpaka unaona hapa mapaza yanakuwa kama mashina ya mti, unafikiri ni mti unatembea. Yeah? Hata kutembea wanatembea na mandaa. Hata mandaa wanameza vidonge ili wao weupe. Hawataki kuwa weusi. Nywele zenyewe wananunua nywele, wanashonewa nywele kichwa. Hebu sikiza, au madada wako na tabia mbaya sana. Wakishika mimba wanatoa. Wanafanya abortion. Wao tu wanataka maisha, wanataka kufurahia maisha, lakini hawako tayari kutunza watoto. Wanataka kutembea na wanaume, lakini hawako tayari maisha ya ndoa. Wakipata mimba wanaenda wanatoa. Hao watoto hao wasichana hao. Kama hapa mjini hapa hapakosi, ni kama kule kwetu, mpaka kuwa kuna daktari stand hapo wa kutoa mimba. Yeah? Utakuta kliniki kama hizo katika kila mji. Hata ninazifahamu jina lake, ni vile sitaki kutaja, maana watanistaki. Na hata wakinitaki mimi sina shida, maana nitawadhibitishia. Siwachana napo kutoa mimba. Hebu nikwambie, kama umetoa mimba uko katika taabu. Kama umewahi kutoa mimba, sikia. Biblia inasema mtoto uliyeua ukatupa kama ni chooni, atarudi tena akwambie, baba, nimerudi mahali nilikuwa nimekaa kumechongamana sana, nionyeshe nitaishi wapi. Siku hiyo ndio mtasikia kukurukakara hapa Tabora. Sasa nakwambia hao wasichana atapanda mlingoti kama ule wa simu, anataka kujiangusha hape, anajiangusha kipo, kinamwambia wewe, tuheshimiane. Hebu acha kwanza, hata kesi yangu haijakatwa, usiniletee balaa au wewe. Itakuwa namna gani? Kitabu cha Isaya 49 aya 20 inasema watarudi watoto wao ambao ulitupa, watarudi masikioni mwako wakuambie tumerudi, tuonyeshe mahali pa kukaa mama, maana mahali tulikuwa tumeishi kulikuwa kumesongamana sana. Na wao utasema hawa wametoka wapi na ninaishi maisha ya kutangatanga. Wanaoishi maisha ya kutangatanga ni makahaba, ni malaya, miguu yao haiwezi kutulia katika manyumba yao. Mara wako katika njia kuu, mara wako katika njia panda, maisha ya kutangatanga. Isaya 49 aya 20. Hebu soma msomaji.
Watoto ulionyang'anywa watasema masikioni mwako, mahali hapa ni pembamba, hapa ni toshi,
Mahali hapa ni pembamba, hapa ni toshi.
nipe nafasi nipate kukaa.
Nipe mahali pa kukaa mama.
Ndipo utasema moyoni mwako, ni nani aliyenizalia watoto hawa,
Utasema nini mzee sikia? Ni nani aliyenizalia watoto hawa?
na mimi nimefiwa na watoto wangu.
Na mimi nimefiwa na watoto wangu.
Nami ni peke yangu, nimehamishwa, ninatangatanga huko na huku.
Na mimi ni peke yangu, nimehamishwa. Tulia, nimetangatanga huku na huku, mara niko Tabora, mara niko Mbeya, mara niko Dar es Salaam, mara niko Nzega, mara niko Urambo. Wanawake makahaba, ndio maisha hayo. Anasema naisha maisha ya kuhamahama, kutangatanga. Endelea Ibrahim.
Tena ni nani aliyewalea hawa?
Tena ni nani aliyewalea hawa?
Tazama, naliachwa peke yangu.
Tazama, naliachwa peke yangu.
Hawa je, walikuwa wapi?
Hawa je? Chooni. Mahali ulifanya flashing, mahali ulitupa chooni pale ndio wametoka. Anasema niliishi maisha ya kutangatanga. Hawa wametoka wapi? Akina mama, akina dada, sikizeni wewe mama ambao umeshirikiana na binti yako kutoa mimba. Haujui umefanya kosa la jinai. Mtoto mliyetoa mkamwaga mkatupa chooni, hakikisheni mtamuona tena, na atakuja akiwa analia, atasema wacha nikwambie, nimewahi kuokota mtoto unayeniona hapa. Nilikuwa naishi mahali pengine kunaitwa Maua, maili 3 kabla hajafika Maua mjini hapo. Nilikuwa nikihubiri hiyo sehemu. Nilikuwa nimepanga nyumba hapo. Usiku kama usiku wa saa 2 saa 3 hivi, tunasikia sauti chooni. Choo ilikuwa ya nje. Tunasikia ng'aa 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 usiku. Mke wangu akaniambia, "Ni nini hiyo?" Nikamuuliza nini? Akaniambia, si unasikia kuna mtoto analia? Wapi? Pande hii ya nje usiku. Natoka nje na tochi. Kuingia chooni kaka, kufungua choo hivi, kumbe kuna msichana amejifungua mtoto hajakatwa, kinaitwa nini kitovu? Mnakiita nini hiki?
Kitovu.
Hakiko hata kimekatwa. Vile tu alijifungua, akakuja akatupa hivi. Kumbe leo Mungu ni wa rehema sana. Kwa sababu ya ule unyevu unyevu, yule mtoto kwa sababu ni kwa barada, alisrendi badala ya kuona shimo la choo, akakosea. Akapiga ukuta upande ule, akakatwa hapa. Mtoto amekatwa hapa. Analia ng'a ng'a. Nikamulika hivi nikazima tochi. Usiku. Mtoto ametupwa, hajakatwa hata kitovu. Hapo nikaita majirani, wakaja wote wakashuhudia, tukaenda polisi. Wakati tunaenda polisi, mtoto tumechukua, tumemfunga vizuri sana. Tunampeleka polisi. Polisi ananiambia, "Sio naona ni mhubiri wewe?" Nikamwambia ndio, hapana, mimi ni mhubiri. Nimekupa huyo mtoto. Nikamwambia hapana, uko na wazimu wewe. Unanipa mtoto mimi? Mtoto tumeokota kwa choo. Badala hata kurekodi hapo serikali juu itafanya nini? Unanipa nini? Kaniambia, sio ni mtu wa Mungu. Nikamwambia mimi ni mtu wa Mungu, lakini hapa tufuate sheria. Kwanza serikali ichukue, alafu sasa serikali nipatie rasmi kulingana na sheria. Ndio sasa akachukua akaandika hapo, akaandika barua, tukapeleka hospitali, mtoto akaenda akalazwa pale, na saa hii tunapoongea na wewe, saa hii huyo binti saa hii tunapoongea na wewe ako kidato cha 3 hapo. Huyo maana ni msichana. Mama yake alipatikana kesho yake. Yaani mama yake alipatikana, alitandikwa, akapelekwa hospitali, mtoto ni wako huyu. Sasa akamlea kwa lazima. Nakwambia sasa tunaongea na wewe, huyo binti sasa ndio sasa anamalizia kidato cha 3 hapa, anaenda kidato cha 4. Mtihani atafanya mwaka unaokuja. Tulimuokoa. Wapendwa, nataka kuambia nini? Ufufuo wa wafu unaonyesha ya kwamba wote waliokufa mtaona tena. Mabinti ambao mnatoa mimba, muache hiyo tabia, mfuate Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo atafufua wote, na ukimwamini saa hii wapendwa, maisha yako yatakuwa sawa. Na Bwana Mungu awabariki, na neema za Mungu ziwe juu yenu, na mubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaomba. Baba unayetupenda, tunakushukuru kwa fundisho hili. Tunaomba waimbaji wanapokuja kuimba hapa, wape nguvu, lainisha koo zao, na mhubiri naye pia atakaposimama umpe nguvu katika Kristo Yesu wa Nazareti tumeomba, amina.
Leaning, safe and secure from all alarms.